Anaachia EP Ijumaa hii, Juma JUX. Anakwambia hiyo EP utategemea kuona surprise nyingi sana. JUX anakwambia kwa nini ameachia singeli. Wakati ameenda Nigeria katika harusi yake, wa Nigeria wakiambiwa wa play nyimbo zao, wana play nyimbo ambazo zina represent Nigeria. Yaani kila kitu wa Nigeria wakiona kuna watu wanatoka nje ya Nigeria, wa Nigeria wanasimama mbele kusupport culture na utamaduni wao. Vyakula vya Kinigeria, mavazi ya Kinigeria, kila kitu la Kinigeria, kwa sababu wanataka kutangaza utamaduni wa Nigeria. Maelezo ya JUX hayo. Hapa Tanzania tarehe 28 JUX na wedding, wanakuja watu kibao kutoka Nigeria na mataifa mengine hata nje ya Nigeria, wanakuja kwenye harusi ya JUX. Wakija watu wengi watu wa Afrika Magharibi sasa hivi wanamzingatia sana JUX. JUX ndio jicho lao sasa hivi, huo ndio ukweli. Tukubali tukatae, huo ndio uhalisia. JUX anakwambia hao watu wengi wanakuja Tanzania na wanakuja kutazama kacha za Kitanzania. Kwa mfano walivyoenda wa Tanzania Nigeria, walitrendi sana na mavazi ya vitenge. Kitenge yalitrendi sana. Kwa sababu kusema suti, suti inavaliwa dunia nzima, na wanakuambia suti ni asili ya Muingereza. Suti asili kutoka Uingereza. Ukija kwenye masuala ya swags nini, kupiga mavazi fulani ya swags Marekani na nini. Serikali na wizara vyote vinapambana sasa hivi kufanya singeli kuwa muziki wa Tanzania. Ndio asili yetu, ndio kacha yetu. Wanaifanya singeli kuwa kacha yetu. Ndio kiwakilishi cha Tanzania kwenye muziki ni singeli. Serikali ndio ina mpango mrefu wa kutangaza muziki wa singeli kama alama ya Tanzania. JUX akaona nitafanyaje kwa ajili ya kurepresent hiki kitu ambacho wizara yetu inajaribu kupambania kupeleka muziki wa singeli kimataifa. Hawa wanakuja wa Nigeria, Afrika nzima itatutazama. Na unaangalia mpaka amefika mpaka Marekani, harusi ya JUX. Sasa vuta picha wa Marekani wanakuja kufuatilia tukio linafanyika Tanzania, halafu unachezwa muziki wa singeli. So JUX anakuambia kwenye harusi atataka singeli tu. Kwa sababu ukipiga nyimbo kama ile God's Hand ni Afrobeat. Sweet Daddy, me I want to party, Afrobeat na Bongo Flava. Ololufe, Afrobeat na Bongo Flava. Enjoy Afrobeat na Bongo Flava. Sio asili yetu. Asili yetu ni singeli, lazima tuitangaze. Na mimi niliwaambia ili singeli iende, lazima wasanii wakubwa waingie. Lazima waivalie njuga singeli ndio itaenda. So JUX akaona lazima niwe na wimbo wa singeli. Ndio akawasiliana na nani? Na D-Voice, kampa hii ngoma X18.
Sijui na date na ex wa nani lakini nampenda. Sijui na date na ex wa nani la kwangu ndo my everything.
Mimi nimependa sana wazo la JUX kabisa 100%. Mwanzoni wakati anaachia nikasema jamani, JUX na singeli wapi na wapi? Sikuelewa vision nini anakiwaza. Singeli ya kishua bro, ngoma kwanza kali. Singeli yake kali. Yaani hiyo hatubishi. Kali imekaa vizuri. Lakini kumbe alikuwa na vision hii. Utaachaje kumsupport na kumpongeza? Wakija wa Nigeria tuna play ngoma za singeli Tanzania. Wakiuliza ni sound gani, waambia singeli ya Tanzania ndio asili yetu. Vuta pap zikaanza kuchezwa Nigeria. Tumeondoka. Hizi nafasi lazima sisi tuwe na akili ya kuzitumia. Usipokuwa na akili huwezi kuzitumia. Big shout out sana JUX, big shout out sana. Sasa baadaye ndio likaja sakata la MEJA KUNTA na D-Voice. Kwenye hilo la kuibiana nyimbo hatuwezi kumuingiza JUX. Of course, ukweli ni kwamba JUX kapewa wimbo na D-Voice au kaandikiwa na D-Voice. Huo ndio ukweli. Hii ilikuwa ngoma ya D-Voice. JUX kaandikiwa na D-Voice. Hii ngoma ya X18. MEJA anasema D-Voice kaiba ngoma, kataja ngoma kama mbili D-Voice aliwahi kuzikopi. Ngoja nikupe ukweli. Hii ngoma ilikuwa MEJA KUNTA na D Voice. Of course kwenye hili Meja Kunta ana makosa yake na D Voice ana makosa yake. Wote wana makosa. Ila Jux hana makosa. Na sio kwamba Jux kaiba. Na ndio maana Meja Kunta alikuwa anajua kabisa huu wimbo nani kampa Jux. Ndio maana akamtagi bale D Voice. Alikuwa anajua kabisa huu wimbo D Voice ndio kampa Juma. Juma hawezi kuiba wimbo. Alivyokuwa anajua yeye. Bana, unaongea na Elmando bwana.
Armando, vipi mwanangu?
Kama kawa ndugu yangu.
Kama kawa.
Unyama kabisa my brother.
Niambie familia.
Safi bwana, mimi nimekupigia nilikuwa na jambo moja kuhusu ile issue ya wimbo na Meja pamoja na D Voice, kwa sababu taarifa ambazo mimi nimepata upande wa pili ni kwamba ile nyimbo ni kweli D Voice amempa Jux.
Ndio.
Huo ni ukweli, lakini wanasema huo wimbo walimpa Meja yeye na timu yake, mkasema wimbo mbaya, lakini baadaye labda mlikuwa na lengo ya kurekebisha, lakini wakawa wanawatafuta nyie, mnaendelea na kazi zingine. Kwa mfano ile kwani we nani, yani mkawa mnatoa kazi wenyewe wanaona mbona kazi inaendelea kufanyika, sisi hatuangalii. Ndio D Voice akaona ampe Juma. Sasa inawezekana Meja akaumia baada ya Juma kupewa ule wimbo.
Kitu
Wewe ukiwa kama manager, yani wewe una intake gani, maoni gani?
yaani nikisema ujue, kusema mzungumzie Voice na Meja, au ni ndugu kabisa, ni familia na management yao na kwetu ni familia. Na hiyo nyimbo kwa kumbukumbu zangu, hiyo nyimbo imefanyika mwaka jana mwezi wa 4.
Okay.
Hiyo nyimbo hiyo unayoisikia walifanya
Muda sana kumbe.
muda sana. Ile nyimbo baada ya kufanyika, sisi kama sisi management hatukusema nyimbo ni mbaya, naongea hii kauli, kukawa kuna ubishani wa wasanii kwa wasanii, ambapo ni Meja na D Voice, kwenye mwingine anataka biti hii biti hii, lakini naongea leo, walaongea hivyo, hiyo nyimbo mimi naipenda hadi juzi nimeongea na Instant, nikamwambia ile nyimbo mbona sisi tunaipenda. Baada ya hapo sisi tukajivua management, mimi nikajivua kama Wasowiso na Idi naye akajivua, tukawaachia wasanii wenyewe. Baada ya hapo wakarekodi nyimbo nyingine 5, Almando 5.
Okay. Oh, uh-huh.
Maana yake wakawa sasa wanatafutana wenyewe bila sisi.
Yeah.
Sio Almando ananielewa vizuri.
Yeah, hapo nimekuelewa. Ina maana nyie mkajiondoa wenyewe wakawa wanatafutana.
Yaani baada ya wanatafutana wenyewe yani. Na hakuna anayejua zaidi ya kuwa wao wenyewe. Ndio maana issue imekaa kifamilia.
Kweli.
Wale ni ndugu, mama yake na yule ni ndugu, wamekuwa wote. Meja alifanya nyimbo na D Voice ya kumtoa, yani mwisho wa siku ni familia. Lakini wakisema si nyimbo, hapana. Kwa nyimbo mimi naipenda kinoma. Ni nyimbo ambayo kwenye gari mimi naisikiliza kinoma noma.
Okay.
Kinoma noma. Sema changamoto iliyotokea, mvutano ya msanii kwa msanii.
Sasa
Mwingine anasema kirekebisho hiki, mwingine kikae hiki, kikae hiki, kikae hiki. Ndio hivyo tu, lakini kila kitu kiko sawa.
Kwa upande wako alivyofanya D Voice it's okay. Kumpa Juma.
Yani sio mbaya, kwa sababu sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya kufanya hilo, sio mbaya, lakini hata Meja alichokiongelea, hata DJ gani nimeongea naye, alichokiongelea kwamba ni taarifa tu.
Akumpa taarifa.
Taarifa basi, hamna kingine.
Sasa yeye ameenda mbali, ameweza kuweka nyimbo kama mbili tatu ambazo anasema D Voice alizichukua.
Meja hawezi kumwambia. Sasa ndio hapo sasa nakwambia, sasa ni swala sasa. Hili swala ni swala ambalo kwa wao wawili, kwa sababu wao ni ndugu. Almando, wao ni ndugu.
Okay.
Ninavyokuambia hakuna anayejua, hakuna producer, hakuna mtu yote anayejua. Yaani ni wao wawili ndio wanatafutana. Nyimbo nyingine kama ile gharama mimi nimekuja kuisikia tena, D ndio aliniambia tumefanya nyingine manager. Wana nyingine wamefanya kama mtundiko mwingine wamefanya. Wana nyimbo nyingi, ndio maana siri ya kwao wanajua wao wawili, kwa sababu wao ni ndugu, mtu na kaka yake.
Okay, kwa hiyo ni jambo
Lakini mtu ukisema mwingine uliingilie unakuwa unakosea. Ndio maana mimi nimekaa kimya. Jana nimepigiwa simu interview nyingi, kama siwezi kuliongelea swala la kifamilia hili.
Okay. Basi sawa, itabidi tutamtafuta na Meja mwenyewe maana nimempigia simu hapa ama simpati.
Amelala.
Amelala eh? Basi atafuta nafasi nzuri nitampigia na yeye atatoa maoni yake kuhusu. Nashukuru ndugu yangu kwa majibu machache tu. Nitaka tu kusikia hiyo kauli yako kama manager.
Basi haina shida.
Sasa umeona sasa baada ya kumsikia manager wa Meja Kunta Waso Wiso amezungumza, hii ni washikaji. Eh? Meja anacholalamika ni taarifa. The same kama nilivyosema, D Voice alichofanya yeye hakumpa taarifa, na huenda kama manager anavyosema walirekodi ngoma 5. Kama wamerekodi ngoma 5, huenda Hii waliitoa kwenye listi. Na ndio maana Dvoice akapata nguvu akasema, hii mimi kama tumeitoa kwenye listi, kwa nini nisimpe Juma? Nina uhakika ndio kitu ambacho labda Meja ameumia. Anaona kama ngoma tulipambania wote, labda kulala au usiku tunaingia session tunaandika, ukimpa mtu mwingine of course hata mimi ningeumia. Hata mimi na Dvoice anavyo kwa Dvoice kwa upande wao wanavyosema, uncle,
Kwa vipi?
alafu ndugu yangu
Salama kwema.
bwana, kabla yote ni mimi ndio niko kwenye kipindi
Mm.
sasa, nilikuwa nazungumza na upande wa kina Meja kule, issue kumbe ya kifamilia ndugu yangu.
Wanaiweka hivyo, nilikuwa nimeongea nao pia jana, elekeza tena, meja akaniambia sijui meneja yake hakumwambia hilo, kwa hiyo hakuwa anajua.
Okay. Ile inawezekana wewe pia ukumpa taarifa wakati unampa Juma.
Ah, yani iko vipi? Nimwambia jana kwamba mimi nimefanya nyimbo tatu na meja. Nyimbo tatu na meja, nikamuuliza msanii katika hizo nyimbo tatu tulizofanya ipi nachagua, akachagua ambayo yeye kaitaka, ambazo hazikuwepo kwenye zile mbili.
Ah, okay.
Sasa kwa kaitaka nikampigia meneja yake, nikamwambia Wasowiso, nyimbo zangu nyingine mbili ambazo umenikataa una kazi nazo au nichukue tu mwenyewe nyimbo zangu? Kwa nyimbo zangu chukua, nikachukua kweli, nikachukua kwa nyimbo zangu, najua tena meneja kuniambia sasa, wakati meneja yako ndio alikuwa anakataa nyimbo kwanza, yeye ambaye alikuwa anakataa nyimbo zangu ambazo kwa zikataa vipi? Eh, nichukue, nimechukua nyimbo zangu tu.
Okay.
Lakini msanii anambia mimi sikuambia, naambia sasa siwezi kumpigia eti nikupigie tena wewe meneja yako bosi si nani.
Kwa
Mimi naamini kwamba Armando sasa hivi kuna leo ana Divoice anatakiwa sehemu sasa hivi ameniambia LC sasa hivi kumwambia Diamond nataka kitu kwa sasa hivi ndio ameniambia taasisi hivi.
Yeah, sahihi kabisa.
Sasa mimi nikamwambia management, nikamwambia Wasowiso na meneja yako, sasa hivi Wasowiso ndio wewe, yani wewe ndio meneja wa msanii. Kwa hiyo sio ni faida kwanza kuambiana mmoja mmoja, nipigie wewe, nipigie Waso, nipigie Jimeka, nipige na kai vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya meneja kumwambia msanii wake zamani.
Yeah.
Mteja uliyempigia amekusubirisha, tafadhali subiri.
Kwa hiyo ndo mchongo ulivyokaa huko.
Okay. Lakini si isha, lakini hii sio issue kubwa sana kusema labda ni issue kubwa sana.
Aisha ishaga.
Isha sawa.
Isha.
Kumbe issue Meja alichokuwa analalamika ilikuwa ni issue ya taarifa, labda anasema kumbe hajaambiwa na Waso.
Sasa mimi nikaambia sasa hiyo kosa langu nachukua mimi ndio meneja yako nishamwambia.
Yeah.
Mimi eti sasa Armando nikwambie tena wewe nipige kwa hapana, nikamwambia Armando
Wewe utakuwa naye jamani kama yani mzunguko sana.
eti naambia pita nipige moja moja kabla tena tumesainiwa sehemu moja tena da.
Hiyo sasa, lakini hii ngoma ya X ni na Jux umeimba na wewe pia au ni umempa Jux ya Bless? So nafikiri tumepata majibu mazuri. Sio issue kubwa kiivo. Hii just issue ya taarifa tu. Wameshaongea kama familia, kama wasanii wao, wameshamaliza jambo. Haina haja ya kukuza huyu ana makosa, huyu ana makosa. Of course, Dvoice yeye anasema, kumbe Dvoice anasema alimpa taarifa manager, na manager anasema, manager naye anajitoa, anasema kwamba yeye alivyoona wasanii wanarekodi, kwa vitu vingine wao wanakutana studio. Kama wasanii wanakutana studio, hata ukiniambia mimi najua mshaongea. Hiyo ni Wasowiso anakuambia. Dvoice na Meja wanakutana studio, wamerekodi nyimbo 5 si 3. Na Dvoice anakuambia katika nyimbo hizo walitoa 2 wakabaki na 3. Hizi kasema hawazitaki, zile 3 wanazitaka. Katika zile mbili ambazo hawazitaki mbili, hii ni mojawapo. Ndio maana akamwambia Wasowiso, bwana nichukue ngoma zangu. Wakamwambia sawa. So hapo ndio shida ilipoanzia. So issue ilikuwa ni mawasiliano, communication kati ya hao wasanii wawili, Meja na Dvoice na Idi Santos pamoja na Wasowiso. Just simple yani. So ukija kwa upande mwingine, hatuna hata wa kumlaumu pia. Naweza tukamlaumu Wasowiso, lakini kwa maana nyingine hatuwezi kumlaumu kwa sababu yeye anasema jambo la kifamilia.
Chochote ambacho kilikuwa kinafanyika, hata kama yakitokea mapungufu, issue inaisha kifamilia. Ataongea na Waso, Amina ataongea na Idi Santos, lakini wasanii ni familia. Kwa hiyo hata alivyo anachukua nyimbo, hata asipomwambia manager, hata asipomwambia msanii, anajua ile issue la kifamilia litaisha, watamalizana. So issue nyingine, yeye alitake jambo la kifamilia zaidi. Yaani hakuona kama ni big issue kwa sababu anaona jambo ni la kifamilia zaidi. So big shout out sana Dvoice, shout out sana Meja pamoja na Waso pamoja na Idi Santos, kwa sababu mimi naamini hili jambo sio kubwa sana. Hapa Juma hatuwezi kumuingiza. Na hapa Juma haingii. So big shout out sana. Mimi naitwa Elmando Pablo, Escobar nyuma kama Samir, tunaona next time. Ciao.